Oscario, asante sana, Mungu ni mwema. Kwambia Mungu ni mwema. Nilikuwa nateseka kwa hizi document. Unaona hizi document ndio kila kitu changu. Nashukuru sana.
Karibu baba.
Nashukuru kwa kazi umenifanyia. Na Mungu akuzidishie tena.
Ni kweli imefika, si unaona?
205K. Umetuma daktari. Ilikuwa 155,000 lakini ametuma 205,000 eh.
Kitu inaisha hapa.
Eh.
Wa.
Eh.
Sisi unasikia?
Eh.
Nikiwafanya wazimu wanapoteza kazi, serikali itajua tabia zao. Ninakaa mtoto wako.
Hapana, tafadhali, ni msamaha tu tunaomba.
Funze kazi. Wewe bado uangalie maisha yako, unaangalia maisha ya wanaume. Eh?
Aki tunaomba msamaha daktari.
Hapana.
Ya.
Huyu ni nani?
Huyo ni madamu yangu huyo.
Madam yako anakufunza shule ama ni madam? Unajua sielewi, ni madam Amekwambia ukuja hapa?
My wife. Si yeye ananiambia nikuje hapa.
Nani?
Mamake ndio ananiambia nikuje hapa.
Sasa kama unajua ni bibi yako, mbona hajakupigia simu?
Sasa daktari, nikuulize, kio yako inaonyesha wako mbali ama wako karibu? Juu sahii ni karibu 20, 25 minutes hivi tunawangoja.
Wamefika Simbale. Si wako na gari yao? Wamefika.
Acha tuwangoje bana Jack mazee, finally. Bana hao watu wamekuwa hadi wazimu baba.
Yeah, hao wanafaa wakuwe hivyo tu. Hata na mimi wamenitesa.
Ama, nani Fatuma, umeona aje leo?
Wewe mambo nimeona sijaiona tena. Yeah. Though bora pesa imerudi ni sawa. Itarudi ni sawa.
Na unaweza ambia watu nini watu wenye wanachukua mali yenye si halali?
We, kitawakuta kama ile imewakuta nani? Sam na Mato. Yeah.
Sawa tu manze. Daktari, kitu gani yenye unaweza ambia watu huko nje wanakula mali si yao? Juu hata mimi nimeshindwa sasa tutasema nini?
Siku ya mwezi ni 40, hakuna kingine. Si wewe umeimba mali ya mtu, unatarajia nini? Either uvure tumbo, ukuwe wazimu, ama ufariki.
Na Jack nikuulize, wewe unatakanga mwanaume aina, mwanamke aina gani? Which kind of woman do you like? Unapenda mwanamke ako na traits gani kwa maisha yako?
Unajua Oscario, ukipata mwanamke, huo mwanamke mwenye unapata mjaishi naye, huwezi mjua kama huwa ako na tabia gani. Lakini huyo ni Mungu anakuletea. Mungu akisha kuletea, mnakaa naye, mkaanzia upya, mnaenda mnapanga kuanzia hapo, ukamuona kama ni mtu mzuri ama si mzuri.
Oscario, nimekwambia huyu mzee atapata bibi baada ya wiki 2. Sawa sawa. Hata angekuwa na msichana nataka, aniambie daktari, huyu ndio ni msichana nataka, ninampea yeye. Sawa sawa, na nawaunganisha. Hawa jamaa wetu wamefika.
Ndio hao, ndio hao. Sasa naona nikaa kuna bahasha iko hapa. So sijui kama ni bahasha ya ukweli ama ni ya uongo.
They should hand over the document to the owner. Ama nipe hiyo document.
Hebu pea daktari hiyo document, Sam.
Jack.
Yes.
Confirm. Na nimeona imewekwa saini ya polisi.
Mungu mwema.
Hiyo ikiendelea Oscario. Nani anatumia Fatuma pesa?
Fatuma mwenye anamtumia pesa, Mato ulisema ni nani? Sam ako na hiyo pesa?
Yes.
Sam, wewe ndio ulikuwa na loan ya huyu? Eh? So si unaweza mtumia pesa?
Haya, munenge.
Unataka M-Pesa ama bank transfer?
Anaweza tumia bank. Eh.
Sawa maba. Uko na hiyo pesa hapo kwa simu?
Natoa kwa bank direct. Natoa kwa bank direct.
Oh. Sawa sawa.
Saidia account number.
Acha nikuweke.
Ni bank gani unatumia?
Equity.
Equity. Sawa. Acha tungoje. Unasikiaje sahii Amanda?
Hata sina maneno.
Msikiaje, unakumbuka kenye imekufanyikia sahi hapa?
Hapana, sikumbuki.
Utajionea tu online. Tungoje nini ikuwe approved.
Jack, umeconfirm?
Nilikuwa nasoma nione kama hawajabadilisha mambo zangu.
Iko sawa everything.
Naona iko sawa.
Eh.
Iko sawa.
Are you satisfied?
Weka hiyo code, weka hiyo code sasa hii nini? Ikubali.
Are you satisfied?
Bado imebakia nini? Mbona amefinya okay, sijui kama kwako Fatuma imekuja.
Ndio naangalia.
Acha tungoje.
Bado haija reflect.
Bado? Acha tungoje ikuje.
Nileta Fatuma Muasia.
Kama haijafika. Acha tungoje, maybe kuna nia network. Acha tungoje. Jack, unasikiaje tukingojea pesa ya Fatuma iende?
Oscario. Asante sana, Mungu ni mwema. Kwambia Mungu ni mwema. Nilikuwa nateseka kwa hizi document. Unaona hizi document? Ndio kila kitu changu. Na maisha yangu. Ako hapa. Nashukuru sana.
Karibu baba.
Nashukuru kwa kazi umenifanyia. Na Mungu akuzidishie tena.
Asante sana, asante sana Jack. Mi kazi yangu ni mi nikikusaidia nimesaidika pia mimi. Unaona? Fatu imekuja?
Eh, imekuja.
Hebu nione, hebu fungua, fungua nione, nijione. Isikuwe ni kitu fake.
Ndio hii hapa. Ni kweli imefika, si unaona?
205K. Umetuma daktari. Ilikuwa 155,000 lakini ametuma 205,000 eh.
Ni sawa, hata akifurahia anaweza mbuyia daktari soda, si unajua kazi ni mzuri. Sasa hiyo ndo ni kazi yangu imefanyika, hata mimi niko na furaha. Sasa nimekuwa nikifikiria na nimefikiria hawa majamaa wawili hawa wameangusha watu wengi,
Umeua watu wengi sana.
na Mungu hataniruhusu niwaache waende waendelee. Nitawawacha wakuwe wazimu.
Tuacha kwetu wazimu kabisa.
Msichana anashinda, lakini msichana si muuaji. Lakini these two people nitawaacha wakuwe wazimu. Nataka kugonga hiki kijiti mara tatu kwa sababu nimesema hivyo Oscario. Hizi kesi peke yake wako nayo, wako na zingine na watamaliza wale watu. Nataka waishi hivyo, familia zao, mama yao baba yao wananitafuta, wakuja hadi nyumbani ni watu wazimu. Ila hiyo wazimu ilikuwa wakufanya walete hizi documents, lakini wanaenda nyumbani leo wanalala kwa mitaro.
Kwa mitaro.
Mama zao na baba zao wande wafike nyumbani kwangu, hiyo wazimu ndo itaisha. Msichana mimi nitamuacha, hiyo mambo ya tumbo ataniambia akiwa tayari. Lakini sasa hivi nataka nikigonga hii kitu uangalie huko wanarudi vile walikuwa. Hatutaki msamaha, we don't want anything. Walikuja na mandawa zao hapa, walikuwa wanataka kutupalizia kijana.
Sasa daktari, sasa hata wakikupigia magoti wakuombe msamaha, hautaki msamaha yoyote, hautasamehe binadamu yoyote leo hapa.
Unajua
Ndio daktari.
hakuna makosa kubwa ndogo kwa Mungu, lakini hii dunia watu wamezoea, wanamaliza mtu na wanaenda wanajisafisha. Acha ile siku wasikizie kenye kijana amesikizia. Sawa sawa
So I think kenye unamaanisha unataka hii iwe funzo wenye wanaua watu na wenye wanakula mali si halali na wenye wanaroga watu na wenye wanachukua nyota za watu hawataki watu mema duniani.
kwa wengine. Ningekuwa na mtu mbaya ningewaua, lakini mimi mistaki. Sawa sawa.
Na kazi zao Ama hiyo kukuwa wazimu?
Hiyo kila kitu inaisha hapa.
Eh.
Wa sisi unasikia?
Eh. Eh.
Nikiwafanya wazimu wanapoteza kazi, serikali itajua tabia zao.
Mm. Mm. Mm.
Huyo Amanda atanieleza. Si msichana mbaya, ni kulelewa vibaya. Si hata wewe uliona mama yake.
Mm.
Sasa acha ni
Sa daktari, kuna kitu ingine ungependa kusema? Naona amekuwa wazimu tena.
Mungu awalinde.
Mm.
Mimi sina neno lingine, hao wataishi hivyo, wazazi wao wanitafute.
Mm.
Wazazi wao wanitafute.
Mm.
Na wanaweza ondoka mbele yangu kwa sababu nitakasirika niwamalize.
Mm. Waondoke kabisa, utaki mambo yao.
Waende waishi hivyo.
Mm.
Unajua
Aki Oscar.
Mm.
msichana anaongea, ako na neno, anasema aje?
Mm.
Aki si ningeomba tu daktari, najua tumefanya makosa, lakini ningeomba tu daktari aki awasamehe tafadhali. Naomba tu.
Mm.
Si uongee tu na daktari on my behalf tafadhali.
Amanda.
Ongea tu na daktari.
Aki daktari tafadhali, tafadhali tunakuomba, aki uwasamehe, aki sikupenda kwetu.
Unajua Amanda, makosa ni yenu.
Aki, mi hata sijui ni nini ilikuwa inatu drive na feel tu ni shetani. Naomba tu tafadhali, tunaomba utusamehe tafadhali.
Hapana.
Naomba tu uwasamehe.
Nitawasamehe. Mimi hujanikosea, umenikosea mzee.
Naomba usamehe hawa wengine tafadhali.
Hao wataishi hivyo hadi wazazi wao wanikunjie kwa boma.
Daktari, aki tunakuomba.
Si ndio Jack?
Ni hivyo.
Aki kuweni na roho ya huruma daktari tafadhali tunaomba.
Kumbuka na mimi niliteseka, na mimi niliteseka Amanda.
Aki pole, tunaomba tu aki naomba tu msamaha kwa ajili yao on their behalf.
Acha waendelee hivyo.
Aki naomba tu msamaha daktari tafadhali. Jack, naomba msamaha kama nimekukosea.
Mimi kwangu hakuna, mimi kwangu hakuna. Acha waendelee hivyo.
Aki, daktari tafadhali si wasamehe tu, unaweza tu wapea punishment hata rahisi kiasi kuliko kukua.
Wale majamaa wako watu wengi. Wewe unataka kunifunza kazi?
Hapana, sikufunzi kazi, naomba tu unisaidie.
Eh? Unataka kunifunza kazi? Unaona mimi nikikaa mtoto wako? Ninakaa mtoto wako?
Hapana, tafadhali, aki ni msamaha tu tunaomba.
Eh? Usinifunze kazi. Wewe bado uangalie maisha yako, unaangalia maisha ya wanaume. Eh?
Aki tunaomba msamaha daktari.
Hapana.
Fatuma, unaona wasamehewe ama aje? Juu unajua mmekuwa na life moja na Mato, ni mtu mmelala kitanda moja, mmeshare fluids na mko na hadi mtoto. Unaona wasamehewe kweli kulingana na wewe? Kulingana na mimi wasisamehewe, kulingana na Jack wasisamehewe. But kulingana na wewe unaona wasamehewe?
Kulingana na mimi,
Mm.
sioni wasamehewe.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu mwenye ana beg tu hapa ni mwenye alikuwa ananitusi juzi. Yeah.
Sijui ni nini but aki tafadhali naombeni msamaha. Haina haja watu wakubwa kama hawa.
Ujinga wote ni wewe umeleta.
Mwenye kuomba msamaha ni Mungu. Athi. Uma
Sa atoke kabisa.
atoke. Mwenye kusamehe ni Mungu. Mlichangua.
Mm.
Nimekuja hapa mara ngapi?
Mara mingi, mara mingi, mara mingi sana, mara mingi sana, mara mingi.
Nimekuja hapa mara ngapi? Eh? Mimi sikaa. Nimekuja hapa mara mingi na sana. Nafanya hii oh.
Mm.
Rudishia, fanya umeshika umeenda kutesa vijana.
Mm. Mm. Mm.
Oscario.
Ndio daktari.
Mimi nikikuja hapa tafadhali nisiitiwe hii kesi.
Mm.
Huyu kijana ametosheka kutesa.
Mm.
Msichana amepata mali yake, huyu amepata mali yake, si ndio?
Mm. Kweli kweli, mi sina shida yote daktari, mi ushanikinga.
Si ndio? Ama wewe uko na shida? Uko na shida nyingine? Bwana, Mungu mtapata mbwana na kila kitu. Sawa sawa.
Mm.
Kuna shida nyingine ama mnataka mimi niondoke?
Mi kitu tu ulikuwa na nini ni Jack akingwe, Fatuma akingwe, maisha yao ikiwa sawa, nyota yao ifunguliwe, nyota ya biashara yao ifungue.
Sawa sawa.
Juu unajua Jack ni mtu wa mabiashara mingi sana.
Najua
Mm.
kitu kingine Oscario unjue.
Mm. Nifunze dadi. Mm.
Hizi vitu tunaweka, tunafaa tuweke kwa Mungu.
Mm.
Ndoa unafaa uweke kwa Mungu.
Mm.
Ukianza mahusiano na mtu mnafaa mweke kwa Mungu.
Mm. Mm.
Hiyo ndio njia mzuri.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa au hiyo ni funzo.
Mm.
Everything you do put in God first.
Mm.
Mimi sina mengi, naweza ondoka na naenda Kangundo.
Mm. Mm.
Niko na shughuli Kangundo. Tafadhali nimewaruhusu.
Mm.
Mnaweza endelea, muulize kijana vile ataproceed, lakini for now acha niondoke please. Sawa sawa. Utanisamea. Ningependa kukaa lakini nikaa kazi yangu nimemaliza. Sawa sawa. Haya.
Sawa daktari, we nikikuhitaji nitakupigia simu.
Ah, asanteni, asanteni.
Nitakupigia simu. Si pia hata we Jack ukiona shida utapigia daktari simu. Namba ya daktari si nilikupea? Si namba ya daktari nitakupea. Ukiona shida unapigia simu alafu mambo inafiksiwa haraka haraka, si ndio?
Eh.
Sasa Jack, mimi sasa si ukinunulia kachai mimi sitakuwa na shida.
Yes. Acha nikwambie Oscario. Unaona siku hizi singekuwa napiga suti, nivae vizuri kwenye nilikuwa navaa, hata gari zangu nilikuwa naacha hivyo juu nimalize na hizi kesi, si ndio? Hivi nimefurahi baba, hata mtu akikuja kuniangalia hapa, ai, hivi naona biashara zangu zinataka ziendelee kuliko zilikuwa zinaendelea. Nimeona kama saa hii niko sawa, niko na amani. Acha tuone kama hiyo hali hao watu, najua hao watu hawataleta ingine kichwa kigumu, si ndio? Hata na mama hapo najua hivi ako sawa, aendelee na kazi yake, achane na wao washenzi hao wajinga. Chenye naona hapa, acha hata kesho kesho kutwa, wewe unajua ni molio wangu, naweza kukutafuta tu.
Uninunulie kachai. Na uko single ja kama umepata ka mtu?
Ah, huyo tu huo tu niliachana naye nikasema acha nidili na hii didi ikimaliza.
Oh, sasa uko single.
Hai, hivi mimi niko single.
So au we, apart from nikuulize, apart from Amanda, unanga familia ingine nje?
Ah, mimi sina nyingine familia nje. Eh.
Sure kabisa.
Mimi ni mtu sitaki vurugu, Oscar, lakini sawa, najua unanitambua sana.
Nakujua.
Eh.
Sawa my people, acha in case of any new developments tuta update, but for now acha tuache Jack pia furahi sana. Si moment yetu, ni moment yake. So maze, please like, share and subscribe maze, na tunashukuru sana kwa kututazama maze. Asanteni na Mungu azidi kuwabariki na mweke Mungu mbele, maombi kila saa, na Mungu awabariki. Asanteni.